Keeping you updated ndo kazi yangu. Mimi ni Tudanzo, update yako kila siku. Asante kwa kuichagua SamMisago. Sasa nataka ni ku-update kutokea kwenye record label ya WCB Wasafi. Back in days Diamond Platnumz alikuwa akitutease kwamba very soon atamsign msanii mpya, na baadaye pia akatutease kwamba kuna uwezekano msanii huyo akawa wa kike baada ya Queen Darleen akawa huyo ni wa pili. Sio story. Story ya leo ni kwamba Diamond ametuthibitia kwamba leo rasmi amemsign msanii mpya kwa WCB Wasafi. Hii imekujaje? Imekuja baada ya Diamond Platnumz ku screenshot ile tweet yake ambayo ilikuwa inasomeka, "Signed the new artist today. I can't wait for the world to hear another WCB Wasafi voice from street." Alafu akaposti screenshot hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusindikizia na caption ambayo inasomeka, "Leo tumeongeza kijana mpya kwenye familia ya WCB Wasafi. Hebu otea atakuwa nani?" Lakini mimi sikutaka kuishia hapo tu, nikaklik ile kipande cha sehemu ambapo ameandika comments, na comments nyingi sana zikawa zinataja jina la Hanstone. Pengine ni kwa sababu ya Hanstone kuzinguana sana na wale washikaji ambao walikuwa wanamsimamia, na maanisha Hanscana Brand, na baadaye akaonekana yupo karibu sana na familia ya WCB Wasafi. Comments nyingine zimemtaja mwanadada Ruby, pengine ni kwa sababu pia ameonekana kuwa karibu sana na Harmonize. Sasa comments nyingi pia zimekuwa zikimtaja Zuchu. For your information ni kwamba Zuchu ni mtoto wa Khadija Omar Kopa, na Khadija Omar Kopa pia aliwahi kufungukia na kuthibitishia hilo kwamba kuna mtoto wake wa kike ambaye yuko chini ya WCB Wasafi, ingawa hajatambulishwa rasmi kama msanii rasmi kutokea WCB Wasafi. Comments hizi pia zimekuwa zikiconnect dots na ile post ya bibie kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Official Zuchu, ambapo alipost cover ya maajabu ya ngoma ya Mbosso na kusema kwamba hiyo ndio itakuwa cover yake ya mwisho. This time atakuwa anaachia ngoma zake. Mbali na hilo pia waliconnect dots na post ya Vice President wa WCB Wasafi ambaye ni Romy Jons, ambaye this time pia ni official DJ wa Diamond Platnumz, ambaye pia wakati anaposti cover ya maajabu ambayo ilifanywa na huyo bibie alisema kwamba anafurahi kwamba ile ndio itakuwa cover ya mwisho ya bibie huyo, and this time tutakuwa tunaisikia sauti yake kwenye ngoma zake mwenyewe. So watu wamekuwa wakiconnect dots na kudai kwamba kuna uwezekano kati ya hawa watatu kuna mmoja ndiye amesainiwa siku ya leo na ndiye ambaye anaiunga tena timu ya WCB Wasafi na kuwa rasmi msanii wa WCB Wasafi. Sasa wewe unahisi atakuwa ni nani? Atakuwa Zuchu au atakuwa Hanstone au unahisi atakuwa Ruby kama ambavyo watu wanasema? Drop your comment, mimi napita nayo in day one. The good news kutokea WCB nimekusanua, so make sure unakuwa karibu na familia yetu kwa kusubscribe YouTube channel yetu na kuwa mmoja ya wanafamilia wa SamMisago. Usisahau pia sisi tunatumia Facebook na Instagram na jina hilo moja SamMisago, ila Twitter tunatumia SamMisago TV.